Baada ya jana shirikisho la soka barani Afrika kupanga makundi kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mnyama Simba akipangwa kundi C ama kundi C lenye Raja Casablanca, Horoya pamoja na Vipers. Asubuhi ya leo tumeamkia Mo Arena Bunju hapa mazoezini kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, lakini vile vile kuzungumza na benchi la ufundi, watuambie kitaalam wamepokeaje kundi hili, lakini kubwa kabisa watuambie wao wanalitazamaje kundi hili lenye Raja, Horoya pamoja na Vipers. Vijana wakiendelea na program ya mazoezi kama kawaida kujiandaa na mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini hapa hii leo maalum tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kundi C, mustakabali wa Simba safari hii itakuwaje? Tunavuka tena kwenda hatua inayofuata, tunakwenda tena robo finali ama itakuwaje? Pep Guardiola ndiye ambaye ana ufunguo wa kumpeleka mnyama robo finali, na kumbuka ni Mtanzania wa kwanza kuipeleka Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na kama haitoshi ameingia hatua ya makundi akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja, akifanya balaa kubwa Malawi, akifanya balaa kubwa Angola. Na sasa tuko makundi, tunaanzia Morocco, tunakwenda Guinea, tunakwenda kumalizia Uganda. Pep Guardiola, mambo vipi bana?
Safi, salamu alaykum.
Sijakuona yala ndo shida ya mazoezini. Tangu tumepoteana Tanga sijakuona tena bana.
Ni kweli kabisa.
Kumbe ukiwa kwenu ndo unapoteaga vile.
Wewe unaweza kuwa ni mtazamo wako, lakini mimi niko ofisini kwangu hapa.
Sijakuona baada
Nafikiri wewe ndio umekuja leo.
ulipotea bwana. Mambo yanaendaje lakini?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tunakwenda vizuri.
Baada ya kurejea kutoka Tanga tukafanya kibarua chetu kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ndio.
Tukampiga mtu goli 8. Hebu tujalie kiujumla maendeleo ya vijana wako yakoje?
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kutoka safari yetu ya Tanga ambayo tulipata alama 3 Tanga, tukarudi hapa tukajiandaa na mchezo wetu wa FA, tumemaliza. Lakini kubwa ndio hili ambalo mshindo umetoka jana, ambalo liko linasubiriwa sana sana, kwamba makundi yatakapopangwa itakuwaje, tutapangwa na nani, mwenye uwezo gani.
Aha.
Kweli makundi yameshapangwa na timu ambazo tunazo kwenye kundi letu zimejulikana, zinafahamika. Labda mimi niseme tu ni kwamba sasa kile kitu ambacho wanasimba walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu kujua kwamba watakuwa na nani, watacheza na nani, kimeshajulikana. Kubwa sasa mimi kama na technical bench yangu na wachezaji wetu kwa ujumla wetu tujue jinsi gani sasa kujiandaa na hilo. Hilo ndilo kubwa.
Mtazamo wako sasa baada ya makundi kupangwa na ukajua tuko na Horoya, tuko na Vipers, tuko na Raja Casablanca, kiufundi mtazamo wako ulikaaje?
Niseme na nikiri kwamba tunakutana na timu ambazo nzuri, zina historia nzuri. Raja wana historia nzuri, Viper wana historia nzuri. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hizi ndizo timu ambazo ziliqualify kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kati hao ndio tutapangwa nao na tumeshapangwa nao.
Yeah.
Cha msingi sasa hivi ni kuanza kazi ya kujua tutachezaje, tutafanya nini, tukicheza na nani tufanye nini, tukicheza na huyu tufanye nini, au tukiwa nao sisi tukicheza wewe tufanye nini, kutokana na uwezo wa timu ambazo tumepangwa nazo. Kwa ujumla kwamba ni timu nzuri, ni timu ambazo na hakika kabisa ziko kiushindani na zina asili ya ushindani. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba sisi sasa hivi ni kujiandaa kushindana. Hakuna mechi rahisi. Kwa hiyo mechi zote na wale wote ambao tumequalify kuingia kwenye hii group stage ni timu ambazo tulipambana huko nyuma. Kwa hiyo naamini kabisa iko haja sasa wote kwa pamoja. Timu kama sasa timu, mimi na technical bench yangu, uongozi kama uongozi, wapenzi wetu, wanachama wetu, sasa tumefika wakati wa kuwa kitu kimoja, kupanga jambo moja ili tupate kitu kimoja.
Kuna uoga wote unaupata ukizingatia ni kwa mara yako ya kwanza kwenda kucheza hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika?
Kusema uoga itakuwa si lugha nzuri. Kwenye mpira hakuna uoga, kuna kuheshimu.
Yep.
Sisi tunawaheshimu na tutaendelea kuwaheshimu, Mimi kama mimi ndio kwanza naingia kwenye mashindano makubwa kama haya, kama nilivyoingia mwanzo wakati tunatafuta qualify kuingia kwenye group stage, nilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, na kweli Mungu amejalia tumequalify, tumeingia sasa kwenye group stage.
Yep.
Nao mimi pia ni mara yangu ya kwanza, lakini ambacho nachojivunia ni kwamba ni hawa wachezaji niliokuwa nao, wengi wao hii si mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo tukijipanga vizuri, tukijiandaa vizuri, na hakika kabisa mwisho yote kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri.
Kila mtu anapiga hesabu zake ya pointi 9 nyumbani. Na Simba imekuwa ikinufaika na hilo kwamba ana uhakika na zake 9 nyumbani, alafu zile 9 za nje atajua nini kinapatikana huko. Mpango wako ni upi coach kuhakikisha kwamba 9 Viper akija na acha 3, Raja akija na acha 3, Horoya akija na acha 3 pale kwa Benjamin Mkapa?
Hilo ni jambo ambalo lipo na ni silo ambalo nimeikuta kwenye timu yangu kwamba wao mara nyingi wanapenda, sio wanapenda, tunalazimika kutumia kila tulicho nacho kuhakikisha kwamba tunapata alama 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Sasa kwa kuwa hiyo ndiyo nguzo kubwa ya Simba, naamini kabisa na sisi tutapita humo humo.
Yeah.
Bahati nzuri kama nilivyosema awali kwamba wachezaji robo tatu wanalijua hili, wanafahamu hilo na wanajua kabisa Simba wanataka nini na mikakati yao wakiwa nyumbani wanafanya nini.
Yep.
Kwa hiyo naamini kabisa sidhani kama tutatoka sana kwenye hilo, lakini kubwa ili hao yafanikiwe ni lazima tujiandae vizuri.
Okay.
Lazima tujiandae vizuri.
Katika mechi za ugenini approach itakuwa ni ipi? Tukienda Guinea, tukienda Kampala Uganda, tukienda Casablanca Morocco, mipango itakuwa ipi katika mechi hiyo za ugenini kwa upande wako?
Ni ukweli usiofichika, unapokwenda kucheza na mtu nyumbani kwake, kwanza lazima uone heshima sana, mheshimu. Kama vile watu wanavyotuheshimu sio tukiwa kwa Mkapa, wanajua kabisa nini baadaye kinachokuwa.
Yeah.
Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, basi tahadhari zote za kwenda kucheza away na kiwa na kitu ambacho tunakihitaji tutazichukua, wala hakuna shida.
Ni mpinzani yupi tuseme unamheshimu zaidi? Maana tusitumie neno kumwogopa, unamheshimu zaidi akiwa kwake? Raja, Horoya, Vipers.
Mimi labda niseme kitu kimoja cha kiufundi. Wote ni washindani wetu, wote ninawaheshimu wakiwa kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tunajiandaa kucheza na timu ambazo tunaziheshimu kwenye viwanja vyao. Hatuwezi kuanza kupanga levels au category, huyu ndio wa kuheshimu sana, huyu afanya sana.
Yep.
Wote tuwe kwenye level kwamba ni lazima tuwaheshimu wakiwa kwao, kama tunataka matokeo wakiwa kwao.
Moja ya swali kubwa kwamba mashabiki wa Simba wanauliza, sawa, makundi tumeyaona na timu tunaifahamu, lakini tunahitaji kufanya maboresho kuelekea kwenye hatua ya makundi. Wewe ndo mkuu wa benchi la ufundi, unawaambia nini wana Simba hasa kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili?
Ni kweli jambo ambalo linazungumzika ni kwamba tunajua kabisa kuna vitu ambavyo tunavihitaji. Kuna positions ambazo itabidi tuzifanyie utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao wanalingana na haya mashindano tunayokwenda kucheza.
Aha.
Sasa hilo mara nyingi linakuwa ni technical bench na uongozi, na wengine watapata taarifa kwamba watu wameamua nini, wamefanya nini, ili kuboresha, ili mwisho wa yote tuweze kufika kule ambako kwa uwezo wa Allah tulikokusudia kufika.
Na uongozi. Yep. Kwa hiyo unawahakikishia wana Simba kwamba tutafanya maboresho kwenye kikosi chetu kuelekea safari yetu mbele huko.
Hilo ni kitu ambacho hakifichiki na kiko wazi, kwa sababu mashindano tunayokwenda kuyacheza ni makubwa, timu tunaweza kwenda kupambana nazo ni kubwa, wachezaji wa timu walio kwenye hizo timu ni wachezaji wenye kiwango cha juu. Kwa hiyo na sisi kama tunataka tushindane na wale, ni kitu ambacho hakikwepeki, kiko wazi, na kwenye mpira ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo tutajaribu kile ambacho tutaweza kukifanya kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wenye quality ambao watakwenda kuifanyia kazi au kuitumikia Simba ili kufika kwenye yale malengo ambayo tumekusudia.
Yeah. Mwisho nawaambia nini wana Simba, Mwalimu Juma Mgunda, kuelekea safari yetu hiyo Champions League?
Kubwa niseme tu ni kwamba kile kipindi sasa cha watu kutembea pamoja, kukimbia pamoja, kuruka pamoja, hichi ndio kipindi chake, kwamba kila mmoja atahitajika katika safari hii.
Aha.
Wachezaji wangu wa 12 ambao ni wapenzi wetu watahitajika, nguvu yetu itahitajika, uongozi hakuna shida, wachezaji ambao ndio Ndio watekelezaji wakuu wa malengo ya klabu. Basi kila mmoja atimize wajibu wake. Ninaamini kabisa tukienda kwa umoja huu kama vile ambavyo tulivyofanya wakati tunatafuta kuqualify kuingia kwenye group test, ni kwamba tukienda kufanya vizuri, tukaenda pamoja kama hivi, na siku zote wale watu wote walioko pamoja, Mungu pia anakuwa ndani yao.
Qualify.
Kwa hiyo naamini hilo litakuwa ni jambo jema sana, na ndio sasa hivi ndio wakati muafaka wa kuunganisha nguvu zetu ili twende na Mungu pamoja.
Nashukuru sana coach.
Asante na kushukuru sana, tuko pamoja, tuko kwenye maandalizi, inshallah kheri itapatikana.
Yep. Insha Allah.
Asante sana.
Bwana huyo ni Pep, kocha Juma Mgunda akieleza tathmini yake kulingana na kundi C.